Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia ajiuzuru nafasi yake. Ni aibu kubwa sana kwa wilaya ya Rungwe alichokifanya kitendo kile yule kijana wetu. Amefanya kitendo cha aibu na lazima tumlani wana Rungwe wote. Ile kauli itakiwa kutoka sio kwa mwana Rungwe. Mwana Rungwe unaenda kusimama hadharani kusema spika ajiuzuru aondoke madarakani kwa sababu ya tamaa zako binafsi. Mimi nasema babu yangu mimi alikuwa mwandishi wa Chifu Mwakatumbula. Kwa hiyo na mimi kwa uchifu chifu kama isipokuwa zile zana sikupewa. Kama ningekuwa nimepewa sasa hivi yule alikuwa anazungumza vingine, ningekuwa natembea mikono badala ya miguu. Hatuwezi kuwa na mtu kama spika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, nafasi ambayo mkoa wa Mbeya hatukuwahi kuishika hata siku moja, wilaya ya Rungwe hatukuwahi kuishika hata siku moja. Anatoka leo binti yetu huyo amepata nafasi hiyo, alafu anatoka mtu miongoni mwetu anazungumza maneno ya ajabu kama hayo. Wazee mpo, wakina Mwashinga mpo, wakina Mwakatumbula mpo, kijana anatamba. Mimi sisemi mfanye jambo baya, lakini nasema mwiteni, mkalisheni chini, mwambieni ile kauli imewakera. Kama sisi tumekereka, basi nyinyi viongozi wa dini, viongozi wa mila mkasirike zaidi kuliko sisi tulivyokasirika. Akipotea spika tutabaki na nani sisi? Mkoa wa Mbeya tutabaki na nani? Tunaweza tukawa hatumpendi Tulia, lakini kwa maslahi mapana ya mkoa wa Mbeya lazima tumkubali na tumlinde. Huo ni wajibu wetu. Hivi Mbeya tumerogwa na nani? Zile kauli zitakiwa zitoke nje ya mkoa wa Mbeya. Leo anakuja hata ile kesi ya nchi nzima, watu wanakuja kufungua kesi kwenye mkoa wetu na sisi tupo tunaangalia. Na wakufanya vile kwa bahati mbaya, wamefanya vile makusudi kuja kumdhalilisha Tulia katika mkoa wetu. Spika, wenye akili tumeliona hilo, lakini tunasema Mungu yupo na Mungu atakuwa pamoja na sisi, sio pamoja na wao. Mbeya we! Kwa hiyo naomba wana Mbeya, sisi wote tuungane mkono ili kumlinda binti yetu kwa kila njia tunayoweza kumlinda Tulia, tumlinde kwa nguvu kubwa. Niliwahi kusema wakati fulani kwamba wenzetu, mikoa ya wenzetu wakipata kiongozi mkubwa wanamlinda. Sisi mkoa wa Mbeya tukipata viongozi wakubwa kutoka mkoa wetu tunaanza kuwapiga figisu figisu, tumeisha zoea roho mbaya. Sasa mimi nasema Dr. Tulia, Mungu yuko pamoja na wewe na nafasi ya urais wa dunia au bunge utaipata.